Nafahamu ya kwamba kadri siku ambavyo zinazidi kwenda na ushindani wa kibiashara pia unazidi kuwa mkubwa, wakati makampuni haya na taasisi hizi za kibiashara zikizidi kutafuta njia za kibunifu ili kuweza kufikia masoko yao, na maanisha wateja wao. Na matangazo ni moja kati ya njia ambayo hurahisisha kwa wafanyabiashara hao kuweza kuwavuta wateja wengi kadri wawezavyo. Tunaifahamu kampuni ya Louis Vuitton ambao ni kampuni kubwa inayojihusisha na masuala ya mavazi, lakini pia vifaa mbalimbali vya kimichezo ikiwemo mabegi, viatu na vitu kadhalika. Sasa kupitia kampuni hii hapa kunayo picha ambayo ni ya campaign mahususi kabisa kwa ajili ya kuhamasisha wateja wake waweze kununua bidhaa zao, haswa mabegi ambayo ni brand items kubwa tu ambazo kampuni hiyo ya Louis Vuitton imekuwa ikizalisha. Sasa ubunifu ambao wao waliamua kuja nao kupitia kampeni hii ama tangazo lao jipya ni kuwatumia wachezaji hawa nguli ama wachezaji ambao wamekuwa wakishindanishwa sana kwenye upande wa mchezo wa mpira wa miguu, na maanisha Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo. Na kitu ambacho walikifanya ni kuwapiga picha, na picha hiyo kiukweli imeweza kutembea kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii kote kwa siku hizi mbili, imezidi kutrend huku ikizidi kuvunja rekodi mbalimbali ikiwemo kupata likes nyingi kupitia kwenye mitandao ya kijamii ambayo picha hiyo imeweza kuonekana. Ukipita tu kwenye ukurasa wa Cristiano Ronaldo ni zaidi ya likes milioni 34 na laki 5 kwa siku moja tu tangu Cristiano Ronaldo aweze kuichapisha picha hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia ukija hata kwa upande wa Lionel Messi naye ambao wapo pamoja kwenye picha hiyo, kwake tu imependwa na watu zaidi ya milioni 27. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na inaonyesha ni kiasi gani Louis Vuitton wameweza kufaidika kupitia kutumia wachezaji hao ambao wamekuwa wakishindanishwa sana kwenye mchezo huu wa soka, huku wakiwa wamelenga msimu huu wa FIFA. Lakini sasa kitu ambacho kimekuja kuwashangaza wengi sana ni kutokana na mbinu ambayo wawekezaji hawa ama kampuni hii ya Louis Vuitton wameweza kuitumia katika kuitengeneza kampeni hiyo ambayo wameweza kuwaweka pamoja kwenye picha moja wachezaji hawa wakubwa ambao wamekuwa wakishindanishwa sana, na maanisha Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo. Kitu ambacho ningependa tu kukujuza na kuconfirm ni kwamba wawili hawa hawakuwa pamoja wakati picha hiyo inachukuliwa. Unaweza ukajiuliza ni kivipi, lakini kupitia video hiyo hapo ambayo inapita hapo na unaitazama inaweza kukuelezea kila kitu, ya kwamba alianza Lionel Messi peke yake na kisha Cristiano Ronaldo akaja kufuata. Ina maana ya kwamba picha hiyo ilichukuliwa kwa nyakati tofauti, licha ya kwamba sehemu ambayo imepigiwa picha hiyo ni moja, setup ambayo imefanywa na kila kitu na mpangilio wa mabegi na mchezo huo wa chesa mabao hapo juu nao ni mpangilio huo huo mmoja ambao umetumika kuwapiga picha wawili wote kwa pamoja. Kilichofanyika tu ni kwamba ilipigwa picha ya Lionel Messi kabla, kisha ikafuata picha ya Cristiano Ronaldo, na pia picha aliyopiga picha ni huyu mmoja na kamera ni moja, lakini wakaja kuifanyia manipulation kupitia softwares ambazo zinafanya vizuri kwenye karne hii ya picha ama kwenye masuala ya maudhui, hasa kwenye picha za mnato, na maanisha programs kubwa kama vile Photoshop na program nyingine ambazo zimeweza kuwaunganisha wawili hawa, ikaonekana kuwa ni picha moja na ilipigwa kwa wakati mmoja, wakati ni picha mbili tofauti, ya kwamba ilipigwa kwa Messi kivyake vyake na ikaja kupigwa kwa Cristiano Ronaldo kivyake vyake, baadaye ikaja kufanywa blending na manipulation kupitia Photoshop na program nyingine za picha na ikaonekana kuwa ni picha moja. Na aliyefanya kazi hiyo ni mwanamama ambaye kiukweli ana wadhifa mkubwa sana kwenye upande huu wa upigaji picha. Unaambia kwamba mwanamama ambaye ameweza kupiga picha hiyo anaitwa Annie Leibovitz. Yani mwanamama huyu sasa yeye ameshawahi kufanya kazi na majarida makubwa duniani, ikiwemo kutokea picha zake kwenye majarida kama vile Rolling Stone mwaka 1981. Lakini pia mwanamama huyu ameshawahi kufanya kazi na watu wakubwa ikiwemo Miley Cyrus, lakini pia ameweza kuwapiga picha viongozi wakubwa duniani kama hayati Malkia Elizabeth wa pili, lakini pia Barack Obama. Licha ya kupiga nyota wengine wengi wakubwa, ameshawahi kufanya kazi na Kim Kardashian, lakini pia Lady Gaga pamoja na Serena Williams, ambapo Serena Williams aliweza kumpiga picha kipindi cha ujauzito wake mwaka 2017, na picha hiyo ambayo aliweza kuipiga mwanamama huyu iliweza kutembea kinoma noma kwenye vyombo vya habari, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Annie kama Annie mwenyewe alikuwa anaelewa ni kitu gani ambacho anakifanya pale, na wakati anapiga picha alijua ya kwamba picha hii itaenda kublow na itafanya makubwa sana, na kweli hii picha imeweza kutikisa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye vyombo vya habari, na lengo lao kweli Louis Vuitton wameweza kulifikia bwana, kama kutangaza bidhaa zao, basi kweli begi hilo ambao walikuwa wanadhamiria kulifikisha kwa watu limefika ambavyo walikuwa wanafikiria, na huenda lilikuwa limefika zaidi kuliko vile ambavyo wao walifikiri linaweza kuwafikia watu hawa. Kama ndo unafahamu ya kwamba picha hii ilipigwa wakati tofauti na wawili hao hawakuweza kukutanishwa kwa Pamoja ili kuweza kupiga picha hii. Umejisikiaje? Wamekuweza hawajakuweza hawa jamaa ni noma. Unaweza ukaacha comment yako hapo chini, unafikiria nini kuhusiana na yote ambayo ametokea kwenye upigaji wa picha hiyo hapo, lakini pia unaweza ukabofya alama ya kusubscribe kama haujasubscribe na kubonya alama ya kengele hapo pembeni ili tu pindi ambapo tutaweka taarifa nyingine utapata kujuza kwamba tayari kuna jambo tumekuwekea. Hivyo ni vyema ukaja kulitazama. Tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kokote napo kuna ripoti kede kede, utapata kujuza vitu ambavyo vinaendelea kila siku. Bila kusahau tupo na TikTok pia kwa jina hilo hilo la Msasa Online. Nikutakie tu wakati mwema, Msasa kisasa zaidi, mpaka wakati mwingine.